Baba alikuwa ni mkulima, alitamani sana aende akalime, lakini mwili ukawa hauruhusu. Na nikawa ninamwambia baba, wakati huu Mungu amekuweka hapa ili upeleleze moyo wako. Mungu amekupatia nafasi hii utulie, ukaupeleleze moyo wako, ukatengeneze uhusiano wako wakati huu vizuri na Mungu, kwa sababu kesho haijulikani. Hata mimi mwenyewe sikujua mzee atakuja kutuacha. Hao ndio wazazi wangu. Huyo ni mzee na huyo ni mama, na hawako tena katika hii dunia, waliondoka. Kuna wakati huwa unafika unasikia tu hujui ufanye nini. Sijui ni kitu gani ambacho kimenishika kukumbuka wazazi hawa, lakini katika hali hiyo vile vile ningependa nikaweze kuongea na mtu. Nimeangalia nikaona miaka 17 imekwisha tangu mama alipokufa, na miaka 13 imekwisha tangu huyu mzee aliyenizaa apumzike. Inakaa tu kama ni jana. Hata sikujua miaka hiyo imeenda hivyo. Miaka 17 sasa hii mtu ni mtu mkubwa, lakini hawako. Niliwapenda. Mama yangu alikuwa ni rafiki yangu, nilikuwa ninampenda mama sana. Hizi picha huwa hata siziangaliagi. Nina miaka mingi sana bila kuchukua hii album.
Nimekaa sana bila kushika hii album niangalie picha zao, lakini ninahisi nina mzigo kwa sababu ya mtu. Wazazi wako wako hai, lakini hata huwezi ukawachukua simu yako ukawapigia. Mimi ni yatima, sina wazazi. Ndio hawa walienda mbinguni kupumzika na baba. Wewe uko na mzazi, baba yako yuko na mama yako yuko, lakini hakuna siku umechukua simu ukapigia huyo mzazi umjulie hali, hata kama hakuna kitu utampatia umsalimie. Kipindi cha miaka 13, sababu mzee ndiye alipumzika wa mwisho, kuna mambo mengi sana yaliyobadilika katika jamii, na nikaja kujua kumbe mzazi akiwa hai anakaa kama rais wa nchi, kwa sababu nchi rais akiweko huwa analinda ile katiba na huwa analinda amani ya nchi hiyo. Lakini waacha aondoke, watu wanaanza kuuana na kupigana. Nimekuja kuona umuhimu wa mzazi wakati uko hai. Miaka 13 imekwisha ya mzee tangu alale na tangu alipopumzika. Nikiongea nikiwa nimekaa hapa mbele za Mungu wa Ibrahimu, mbele za Mungu ninayemtumikia, kuna mambo mengi sana yaliyobadilika katika nyumba yetu. Wakati alikuweko alikuwa anaongea tunanyamaza. Wakati alikuweko alikuwa akiongea tunakaa kimya. Lakini saa hii nani wa kuongelesha akae kimya? Sababu sasa sote ni kama tumetoshana. Sitaki niongee sana mambo ya kwetu, lakini nataka niongee na wewe ambaye mzazi wako yuko hai. Ni lini umechukua simu hiyo ambayo unatumia kila siku kupigia huyo mzee umjulie hali? Ni lini umechukua shilingi 10 ukamtumia ukamwambia mama, nimekutumia hii ununue sukari? Nataka nikusomee kitabu cha Siraki 3. Siraki 3. Tunapoendelea kuongea mambo ya wazazi wetu. Wanangu, nisikilizeni mimi baba yenu, mtende kama nilivyosema mpate kuwa salama. Bwana amemtukuza baba katika wana, na haki ya mama imethibitisha juu ya wanawe. Anayemheshimu baba yake hufanya upatanisho wa dhambi. Anayemstarehesha mama yake ni kama ajiwekeaye hazina. Anayemheshimu baba yake atafurahiwa na watoto wake mwenyewe, na atakapoomba atasikilizwa. Anayemheshimu baba yake ataishi siku nyingi. Anayemtii Bwana humstarehesha mama yake. Anayemcha Bwana huheshimu baba yake na kuwatumikia wazazi wake kama mabwana. Kwa neno na tendo umheshimu baba yako, ili baraka itokayo kwake ikujilie. Maana baraka ya baba huimarisha nyumba za watoto, lakini laana ya mama huziondoa hadi misingi yake. Usijitukuze kwa fedheha ya baba yako, maana fedheha ya baba yako ni utukufu kwako.
Kwa kuwa utukufu wa mtu hutokana na heshima ya baba yake na mama. Aliyedharauliwa ni aibu kwa mtoto. Mwanangu, mhudumie baba yako katika uzee wake, wala usimpe majonzi wakati wote wa maisha yake. Hata akili zake zikipungua, msamehe, wala usimdharau wewe uliyejaa nguvu. Kwa maana huruma uliyomwonyesha baba yako haitasahauliwa, badala yake itafidia dhambi zako. Wakati wa taabu zako utakumbuka, dhambi zako zitayeyushwa kama barafu wakati wa jua kali. Anayemcha Bwana, anayemwacha baba yake ni kama anayemkufuru Mungu, na anayemkasirisha mama yake amelaaniwa na Bwana. Mwanangu, tenda mambo yako kwa unyenyekevu, na utapendwa kuliko wanaume wenye heshima. Kadiri ulivyo mkuu zaidi, ndivyo upungue zaidi, na utapata mema mbele za Bwana. Wacha nifikishe hapo. Nimekusomea neno hilo katika hicho kitabu cha Siraki, na neno hilo linaongea kuhusu kumheshimu Bwana, kuhusu kumheshimu mzazi, si kumheshimu Bwana, kumheshimu mzazi. Wale watu ambao wameondokewa na wazazi watakubaliana na mimi, haijawa rahisi katika maisha yao. Kuna wakati huwa unatamani utafute mtu wa kuongea na yeye, kwa sababu yale mambo ambayo unataka usaidiwe, hata mke wangu hawezi akanisaidia, hata ndugu zangu hawawezi wakanisaidia, hata mchungaji wangu, ingawa ninampenda sana, hawezi akanisaidia. Ile nafasi ya baba yangu na nafasi ya mama yangu hakuna mtu ambaye anaweza akaijaza katika ulimwengu. Na kwa hiyo ikinifikia wakati kama huo, huwa wakati mwingi ninajifungia mahali ninalia, kwa sababu kuna mambo maybe niko nayo na sina mtu wa kunisaidia. Sijui kama tunaelewana. Nimekuambia ni miaka 17 tangu mama apumzike, lakini inakaa ni kama ni jana. Mtu wa Mungu, Mungu amekupenda sana, ameweka mzazi wako mpaka dakika hii akiwa hai. Ulikuja mjini ukahangaika, ukasahau na mzazi aliyekuleta katika hii dunia, ukasahau na mzazi aliyekuzaa, mzazi aliyetaabika, mzazi aliyevaa nguo za viraka, mzazi aliyeteseka, mzazi aliyelala njaa, mzazi aliyesumbuka ili usome. Mama huyo alivaa nguo za viraka, alilala njaa, aliteseka. Kumbuka mama alikuwa anachukua shindano na mauzi za gunia, anatushonea viraka vya manguo tunavaa, tunaenda shule nazo, sababu hakuwa na uwezo wa kutununulia nguo mpya. Mzazi wako aliyekuzaa amesumbuka na wewe akakuleta katika hii dunia. Wengine wetu hata tulikuwa karibu tufe tulipozaliwa, lakini wakakaa nasi. Sasa tumekuwa watu wazima, tumesahau na wazazi. Anayemsahau mzazi wake amelaaniwa na Mungu. Sasa unaweza ukaona kama kila kitu kiko sawa, kwa sababu hakuna kitu ambacho kinakutatiza.
Sababu unakula na unakunywa, uko na marafiki. Lakini leo ninakuambia ukweli, mzazi huyo atakapokuwa ameondoka katika huu ulimwengu, utamtafuta na hautamuona. Tengeneza ushirika wako mzuri na mzazi wakati yako hai. Nilikuwa naangalia Yakobo. Yakobo anawaita wanawe katika kitabu cha Mwanzo ya 49. Kwa sababu ni mzazi aliyebeba baraka yako. Ni huyo mzee ambaye unamdharau aliyebeba baraka yako. Ni huyo mama unayekosa kumheshimu aliyebeba baraka yako. Utahangaika na hakuna mapato utakayoyapata katika ulimwengu mpaka wakati utarudi kwa huyo mzee umuombe msamaha, mwambie baba, nimerudi, nisamehe. Yakobo anawaita wanawe akasema, kusanyikeni ili niwaambie yatakayowapata siku za mwisho. Kusanyikeni musikie, enyi wana wa Yakobo, mulisikilize, munisikilize Israeli baba yenu. Huyu ni mzee ambaye alikuwa anaita wanawe ili akawabariki, ili akawatabirie yale mambo yatakayowapata hata wakati atakuwa ameondoka katika hii dunia. Maisha ya mwanadamu haijulikani, na ni vizuri sana kutengeneza ushirikiano wako na mzuri sana na mzazi kabla hajaondoka, ili akaachilie baraka katika maisha yako. Huyo mzee unayemdharau venye unamdharau, huyo yeye ndiye aliyebeba baraka yako, regardless na venye ako. Ndio umesoma uko na PhD na uko na degree, lakini kama hakuweko yeye, hizo vitu hungekuwa nazo. Saa hii hauwezi ukaenda nyumbani kwa sababu maybe kuna matope na unataka maisha mazuri, lakini huko huko katika hayo matope, huko huko ndiko ulikozaliwa. Hawezi ukaelewa mambo ambayo yanaendelea kwa sababu saa hii mzazi yuko na anaongea, lakini wakati atakuwa ameenda, wakati huo ndio utaona na kweli wakati baba alikuwa kuna vitu vilikuweko, kuna kitu alikuwa ameshikilia. Kwa sababu wakati huo ndio utaanza kuona true color za ndugu zako, true color za dada yako, true color za watu wenu. Kwa sababu aliyekuwa anawatetea sasa amekwenda, aliyekuwa anaitana kila kitu kinanyamaza sasa ameenda. Kusanyikeni musikie, enyi wana wa Yakobo, msikilizeni Israeli baba yenu. Ni lini umeenda miguuni pa baba yako akupatie ushauri? Ni lini umeenda nyumbani ukamwambia mzee, nimekuletea kakoti, nimekuja tu kwa sababu nataka nikuone? Mũgĩkũyũ oigaga moko matheri nĩ mamenanagĩrwo. To nginya ũtwarĩre mũciari kĩndũ. Tuhubirie sana na utabiri katika lugha, lakini kama haumuheshimu mzazi wako, hiyo yote ni kazi ya bure. Ni mara ngapi umepanga ukasema ya kwamba sasa nataka niende Christmas nikakule pamoja na wazazi wangu? Mungu atusaidie. Natamani sana kama hawa wazazi wangu sahi wangekuwa hai. Natamani. Hii ni ile unasemaga I wish, wish yenye haiwezekani. Hii ni ile wish ambayo unasemaga I wish, wish yenye haiwezekani. Niende tu nimkumbatie mama, nimwambie jinsi ninavyompenda, nimkumbatie mzee, nimwambie baba, nimekuja kwa sababu nataka kukaa na wewe, kwa sababu nataka ukanibariki, kwa sababu nataka ukabariki watoto wangu, kwa sababu nataka ukabariki kizazi changu. Ni lini umefikiria ya kwamba baba yako uende kwake Akunenee baraka. Ikawa Isaka alipokuwa mzee na macho yake yamepofuka asione, akamwita Esau mwanawe mkubwa, akamwambia, mwanangu. Naye akamuitikia, mimi hapa. Akasema, tazama sasa mimi nimekuwa mzee, wala sijui siku ya kufa kwangu. Basi nakuomba, chukua mata yako, pondo lako na upinde wako, ukaende nyikani uniwindie mawindo, ukanifanyie chakula kitamu namna ile niipendayo, ukailete ili nile, na roho yangu ikubariki kabla sijafa. Huyu ni Isaka ambaye anataka kubariki mwanawe Esau. Wakati ule mzee alipogonjeka na hali yake ikawa mbaya, alikuwa na matumaini sana ya kuishi, lakini kumbe muda wake wa kuishi katika ulimwengu ulikuwa umeisha. Nilikaa na baba yangu kipindi kile cha mwisho, na nilikuwa ninamtia moyo hata katika ugonjwa wake, sababu alikuwa na mawazo mengi. Nilikuwa ninamtia moyo sana. Alitamani sana kurudi nyumbani aende akafanya mambo yake. Alitamani sana aende, sababu baba alikuwa ni mkulima. Alitamani sana aende akalime, lakini mwili ukawa hauruhusu. Na nikawa ninamwambia baba, wakati huu Mungu amekuweka hapa ili upeleleze moyo wako. Mungu amekupatia nafasi hii utulie, ukaupeleleze moyo wako, ukatengeneze uhusiano wako wakati huu vizuri na Mungu, kwa sababu kesho haijulikani. Hata mimi mwenyewe sikujua mzee atakuja kutuacha. Isaka anamwambia Esau, nenda unitengenezee chakula kama kile. Mzazi hawezi akakwambia nenda utengenezee chakula kama kile kama hujatengeneza kingine. Hawezi akakwambia nenda uniletee nyama ya mawindo unitengenezee chakula kitamu kama kile nile nikubariki kabla sijafa. Hawezi akakwambia maneno hayo kama wewe umekuwa ni mtoro. Mtoro ni mtoto ambaye huwa hapatikani katika boma. Samahani sana, hii ya leo inaenda hivyo na mtanisamehe. Mtoro ni yule mtoto ambaye hajulikani yuko wapi, anatafutwa lakini hapatikani. Lakini anaonekana kulingana na neno hili, Esau alikuwa bumper to bumper na baba yake Isaka. Wengine wetu wazazi wetu walikufa, lakini hata hatujui walikufa aje. Tunakaa na hali ya kuhuzunika tukijiuliza, je, kama ningekuwa baba angeniambia nini? Kama ningekuwa mama alikuwa anataka kuniambia nini? Lakini angekuambia nini na haukuweko? Tengenezeni uhusiano mzuri na wazazi wenu kabla hawajafa. Angalieni hao wazazi. Angalieni wazazi wenu kabla hawajaondoka katika ulimwengu, kwa sababu kuna wakati utatamani huyo mzee na hata kuweko. Hiyo ndiyo ile baraka ambayo Mungu amekujalia ya kuwa na mzazi wako akiwa hai. Usimdharau huyo mzee, usimdharau huyo mama.
Mheshimu na umpende katika hali zozote zile. Maandiko yamesema kwamba katika kitabu cha Siraki, hata kama utaona ya kwamba maybe akili zake zimepungua, usimdharau. Tafuta uhusiano wako na mzazi wako ili akaachilie baraka, kwa sababu kuna baraka ambayo iko na mzazi na hakuna mtu mwingine katika hii dunia ambaye ameibeba. Na ni vizuri sana kukaa na mzazi wako karibu, kwa sababu unapokaa na mzazi wako karibu, kuna vitu ambavyo atakuongelesha, kuna vitu ambavyo atakuambia, kuna siri ambazo atakufunulia. Ukikaa na baba yako karibu, kuna vitu atakuambia, Joel, hii nimeweka hapa na ile nimeweka pale na ile nimeweka pale. Moyo wake unakudhamini kwa sababu umekuwa wewe na baba yako mmekuwa kitu kimoja. Na kwa hiyo hakuna kitu ambacho anaweza akakuficha mpaka ile shilingi ambayo yuko nayo katika akaunti yake. Naweza kosa kuongea maneno mengi, lakini neno hili nalimfikie mtu. Please, enda utafute uhusiano wako na mzazi. Sahi kama baba angelikuwa hai, maybe tungekuwa mbali sana, lakini tulirudi nyuma kiwango kikubwa sana. Ni mambo mengi ambayo yalifanyika huku na kule, ambayo sitaki ni rely nayo sana. Lakini yalifanyika ni kwa sababu gani? Kwa sababu aliyekuwa anaongea anasikika hayuko. Boma ikawa hivyo. Saa hii ukienda nyumbani ni makaburi tu yao yako pale. Saa ingine hata huna hamu ya kwenda nyumbani, sababu hata unashindwa, hata ukienda utaenda kufanya nini na wazazi hawako. Ndio ndugu zangu wako, lakini wako na maisha yao, kama vile niko na maisha yangu. Mtu wa Mungu, Mungu amekubariki. Hata kama unaweza ukasema huna pesa, mzazi wako hataki pesa zako. Anataka umuonyeshe ya kwamba unamheshimu na unamtii. Na by the way, anaweza akakusaidia katika njia moja ama ile nyingine. Mambo yale ambayo unajaribu kufanya yanashindikana. Leo hii I wish kama hawa wazazi wangu, I wish hawa kama wangalikuweko hai. Kwa hivyo rudi nyumbani, rudi tu nyumbani, rudi nyumbani, rudi kwa huyo mzee, mwambie baba nimerudi. Rudi tu, amebeba baraka zako, nenda, nenda, nenda nyumbani. Mtumie shilingi 2, mtumie shilingi 3, mtumie kenye uko nacho kadri ya uwezo wako, mtumie, mtumie mzee huyo, mtumie atemee mate katika kifua chake, ili mahali pale ulipo ubarikiwe. Bwana akubariki.